Jana tarehe 24, 24 kuna hii waraka imetembea kwenye magrupu.
Tarehe 24.
Tazameni. Oneni waraka huu. Waraka huu unasema hivi, umesambazwa na mtu anaitwa Alphonse Temba. Namba ya simu 0755 97 3787. Hii ndio ambayo tunasambaza huyu waraka. Waraka huu umeandikwa hivi: maaskofu, mashehe, wachungaji, maimamu na mapadri na wainjilisti wapatao 37,000 wamepiga kura ya kuikataa serikali ya CCM kwani hawasikilizi wananchi na imeshamilisha mauaji nchini, vitendo vya kubambika kesi wananchi akiwemo Mheshimiwa Mbowe, na tunataka Mbowe achiwe mara moja kuanzia leo tarehe 24 Februari. Tamko hili lihubiriwa kwenye nyumba za ibada zote bara na Zanzibar ili kuimarisha muungano. Rais na serikali yake wahesabiwe kuwa hawafai kuongoza taifa letu. Hii ni orodha ya viongozi wa dini nchini 31,000 tuliyokutana Dodoma leo tarehe 24 Februari 22. Askofu Raphael Mackenzie, Shehe Ramadhani Idi, tumetia saini zetu kopi kwa maaskofu na mashehe Tanzania. Mimi naomba niwaambie sasa, huu waraka ni wa uongo. Hakuna kiongozi yeyote wa dini, iwe Muislamu au Mkristo au mpagani, aliyekaa akadiscuss ujinga kama huu.
Kweli kabisa.
Mimi ni mtaalamu sana wasaidizi wa rais, na walaumu sana sana, na walaumu sana wasaidizi wa rais na baadhi ya viongozi wa Chama cha Mapinduzi, na walaumu sana. Mambo haya tumewaambia mapema baada ya Mungu kutufunulia mambo kama haya, tukawafuata viongozi wa Chama cha Mapinduzi na tukawaeleza mipango iliyopangwa ili kuichafua serikali, kumchafua rais, lakini viongozi wa Chama cha Mapinduzi walitukimbia. Wakasema sawa, lakini jambo hili hawakulifanyia kazi. Tukaandika barua ya kumwona Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan, lakini wenyewe bado tumeandika, imepotezewa. Kuna mambo yanafanywa na baadhi ya viongozi wa dini waliojichomeka, sababu kiongozi wa dini anayemtumikia Mungu hawezi kuongea upumbavu kama huu.
Kabisa kweli.
Hakuna shehe, hakuna imamu, hakuna ustazi, hakuna maulamaa waliosimama kwa huu. Hakuna mchungaji, hakuna mwinjilisti wala muumini aliyekaa kikao hiki. Kuna ukumbi gani hapa Tanzania wa kuingiza watu 37,000?
Hakuna.
Uwanja kwa Mkapa unaingiza watu ngapi?
Elfu 60.
60,000. Sasa ina maana 60,000, huyu 37,000. Huo ukumbi kwa sababu gani watu 37?
Hakuna ukumbi huo. Haupo ukumbi.
Hii ni ya uongo. Alafu hapa chini amejichanganya. Hapa ameanza 37, hapa chini akasema 31.
61.
Huu waraka umelenga kulichafua kanisa na watumishi wake. Nataka niambie serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mimi ni mchungaji wa taifa, nabii, niko na watumishi wa Mungu.